Sisi tumeigundua hiyo, tumependa kuujulisha umma ya kwamba siasa za ujanja ujanja na visingizio visivyokuwa na kichwa wala miguu hazina mashiko kwa Watanzania. Watanzania wanataka kusikiliza sera. Watanzania wanataka kusikiliza mambo ambayo yanahusu maisha yao. Na sisi kama ambavyo mmefahamu katika kampeni zetu za mgombea urais, kampeni zetu za mgombea mwenza, tumejikita katika kufafanua tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Nataka Watanzania wafahamu, na uzuri wa Tanzania wameshiriki na sisi kuyafikia mema makubwa kabisa katika kipindi kifupi kabisa cha miaka 5, mambo makubwa ambayo hayajapatikana wakati mwingine kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumesema watu hawa wapimwe. Sisi tumeamua kujikita kwenye facts and figures. Yaani tunaeleza suala limetoka wapi, liko wapi na mpango wetu, maono ya mgombea na chama chetu kwa mujibu wa ilani hii ambayo ni kubwa mara tatu kuliko ilani ya mwaka 2015 2016. Kwa nilipenda niliweke hili vizuri vizuri sana. Lakini kumekuwa na upotoshaji pia mahala pengine, upotoshaji usiokuwa na kichwa wala miguu. Mmesikia habari ya watumishi wa umma. Watumishi katika watu ambao wanajitambua vizuri zaidi ni watumishi wa umma. Na unapozungumzia jambo la watumishi wa umma ni vizuri ukajipanga vizuri ukaelewa. Kuna vigezo kadhaa vinavyoweza kukueleza tumepiga hatua au hatujapiga hatua. Na ili useme tumepiga hatua au hatujapiga hatua ni lazima ukavifafanua vyote vizuri zaidi. Ni jambo la kiuchumi, ni jambo la kisheria, ni jambo la kiutumishi ambalo watumishi wenyewe wanalifahamu. Leo mimi sitalifafanua kwa urefu, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba tangu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani hakujaongezeka mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ndio huo unafanya mshahara wako usionekane una maana, kwa sababu unaweza kuwa na mshahara mzuri, lakini kama kuna mfumuko wa bei, maana yake bei zitaendelea kuongezeka. Kwa hata kama una mshahara fulani, bei zikiendelea kuongezeka, mshahara wako utakwisha mapema, tofauti na ambavyo ungetarajia. Lakini kazi nzuri sana ya kudhibiti mfumuko wa uchumi. Kwenye digit moja tunacheza hapo tatu tatu, hapo ndio tunapocheza hapo tatu hapo. Maana yake na kwa muda wa miaka 5 tume maintain hiyo, tumefanya kazi nzuri mno.